Ijumaa ya leo imeeleza habari nyingi sana kutokamana, jambo la kwanza, huu tumo katika wakati ambao wa kujiandaa na ibada kubwa, ibada ambayo ni ya haji. Huu ni wakati wa kujiandaa na ibada kubwa ambayo ni ya haji. Kwa hiyo mimi nikuhusieni ndugu zetu ambao mna hali ya kiuwezo, basi fursa hii itumieni ili kuweza kuepukana na masuali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na uwezo wa kwenda kuhiji, basi nakuomba na nakunasihi kwamba nenda katekeleze ibada ya hija, hakika utakuwa umepata manufaa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine, leo hotuba yetu imetukumbusha swala la assalamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii neno assalamu kwanza ni amani. Asiyotaka kuombewa amani, basi huyu sio mtu wa kheri. Watu wa kheri huombeana salamu, na kawaida ya Uislamu kila siku ni amani, ni amani, ni amani. Basi amani itawale katika vinywa vyetu, amani itawale katika majumba yetu, amani itawale katika vijio vyetu, amani itawale katika makazi yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, inshallah.
Au ndio.
Barakallahu fikum Shekhe, jazakallahu khaira inshallah.
Amin, amin.
Tunashukuru sana Shekhe.
Kayfa TV Online Islam. Kayfa TV Online Islam.